Nitumie fursa hii kukukaribisha mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi cha Bwana Nifinyange kutoka Potter's Church of Tanzania Mbezi, Msigani. Na leo katika tafakari yetu ninao watumishi wa Mungu
Benson Samuel.
pamoja na Samuel Kotei ya.
Samuel Kotei.
Na siku ya leo tunakwenda kuwa na tafakari ya ujumbe ambao ulihubiriwa na baba mchungaji siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, 2026, na hii itakuwa ni sehemu ya pili ya ujumbe ambao ulihubiriwa na baba mchungaji. Na ujumbe huu tutakwenda kuutafakari zaidi katika ule mstari wa 27, Yohana sura ile ya 6 na mstari ule wa 27, ambapo Biblia inasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Hapo ndipo ambapo msikilizaji wangu tutakwenda kujikita tukitafakari mafundisho haya adhimu na ya kipekee ambayo Mungu aliachilia kupitia baba mchungaji Benson Samuel. Naamini ulimsikiliza mtumishi wa Mungu kwa makini siku ya Jumapili wakati ujumbe huu ukishuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika mstari huu wa 27, Yesu anaposema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Maana yake nini hasa? Tunapata tafsiri gani?
Tusikitendee kazi chakula kinachoharibika. Hasa Yesu Kristo kama ambavyo tumesema alikuwa hataki tuyape sana kipaumbele kuyaangalia sana yale mambo ya mwilini sana sana sana, kwa sababu hayadumu. Na zaidi ya yote alichokuwa anataka ni kwamba watu tumwamini Kristo Yesu,
Tusiangalie mambo ya mwilini au tusiyape kipaumbele.
mambo tusiyape kipaumbele ya tuyaangalie, lakini tusiyape nafasi ya kwanza kwamba sasa yani kama nisipofanyiwa haya basi mimi na Yesu itakuwa hapana.
Tuyaangalie lakini tusiyape kipaumbele. Okay. Tusiyape nafasi ya kwanza.
Mimi na Yesu tunakuwa tuna mashaka mashaka ndani. Yesu hicho kitu alikuwa alikikataa kabisa, kwamba inafikia hatua sasa mtu unakosa furaha, unakosa amani kama hujafanyiwa hayo na vitu kama hivyo. Hayo ni mambo ya mwilini ambayo ukweli hayadumu na hayawezi yani kufanya chochote kile. Ndio maana Yesu Kristo akasema kwamba bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambao sasa ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Kwa hiyo kumfuata, kumwamini na kumfuata yeye hasa ndicho Yesu Kristo alikuwa anakilenga hasa kwenye kile ambacho alivyokuwa anazungumza, tusikitendee kazi chakula.
Asante sana. Samuel, unaona kuna katazo lolote hapa ambalo Yesu anajaribu kukataza kwenye hii statement yake?
Yesu anaposema tusikitendee kazi chakula chenye kuharibika, ila chakula kidumucho hata uzima wa milele. Yesu anaonesha tu kama tulivyosema kipaumbele. Si katazo la moja kwa moja kwamba hatupaswi kushughulika kwa ajili ya vyakula au kwa jinsi ya mwilini kupata chakula, lakini anataka kuweka kipaumbele nini kianze alafu nini kifuate.
Kwa hiyo mkazo wa Yesu uko kwenye kutuelekeza sisi kwenye vipaumbele. Kwa maana kwamba kipaumbele ni kumwamini Yesu na kumfuata, sababu yeye ndio chakula kidumucho hata milele.
Kumwamini na kumfuata hata milele.
Sasa unaitazamaje? Je, tunawezaje kutafsiri neno hili la Yesu hasa katika kizazi chetu?
Tunaiona hii hali ambayo Yesu anaizungumza kwamba labda wachungaji wanaamini au wachungaji waumini tunakitendea kazi chakula chenye kuharibika. Hii kwenye mazingira yetu unaitazamaje?
Ya, kwa sehemu kubwa unaweza ukaona mara nyingi au kwa asilimia nyingi wachungaji pamoja na waumini, lakini kanisa kwa ujumla na watu wote tumejikita sana kwenye kukitendea kazi chakula kinachoharibika na maana yake tumevibadili vipaumbele. Kile kipaumbele cha kwanza ambacho Yesu alikitaka kwamba chakula kidumucho cha uzima wa milele ambao ni Yesu Kristo mwenyewe tumekibadilisha, alafu kile ambacho kinafuata maana yake sisi ndo tumekipa kipaumbele, kile kisichodumu tumekipa kipaumbele cha kwanza.
Hii tunaposema chakula chenye kuharibika, Ben, msikilizaji anaweza asielewe, atasoma Biblia lakini anasema hiki chakula kinachoharibika, anaweza kufikiria wali uliochacha au ugali. Hiki chakula kilichoharibika ni kipi hasa Yesu anachozungumzia?
Chakula chenye kuharibika. Kimsingi Yesu alikuwa hayupo katika mambo ya mwilini. Kwamba sasa hapa yani kwa mkate alikuwa anazungumzia kwa namna nyingine, lakini alipokuwa anazungumzia hasa chakula cha mwili, yale mambo ya kukufurahisha kwa muda mfupi tu. Lakini mafanikio, fedha, vyeo, afya na vitu kama hivyo, na ambavyo vitu ni vya muda mfupi tu, ni papo
Mafanikio, fedha, vyeo, afya, miujiza ya papo kwa papo. Hivyo ndio tunaweza tukaita nini chakula kinachoharibika.
chakula kinachoharibika. Ndivyo Yesu hasa alikuwa anavyozungumzia. Ndio maana sasa tusikitendee kazi hivyo, maana tusiviangalie sana hivyo vyakula ambavyo ni vya muda mfupi tu. Ndivyo hasa Yesu alichokuwa vinaharibika. Vinaharibika maana yake havidumu. Leo unaweza ukatendewa, lakini mwisho wa siku haikatokea la kutokea. Kama vile tunasema kwamba unashughulikia ndoa, nilipenda kama nakumbuka vizuri kwamba unalia kwa Mungu, unafanya hivi ili upate ndoa, mara kidogo tu baada ya kupata tena inaanza kuwa kasheshe huko ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya muda mfupi tu vinapatikana, lakini mwisho wa siku havitufikishi kwenye
Hebu tuviseme tena hivi vya, unajua maneno ya Yesu ni ya msingi sana, sio ya kuyachukulia poa.
ya
Anasema msikitendee kazi chakula kiharibikacho.
kazi kiharibikacho.
Sasa ni vyema msikilizaji akajua vizuri, unajua ukisoma Biblia akajua vizuri, na baba mchungaji alieleza vizuri, hiki chakula kiharibikacho hiki ambacho Yesu anasema tusikitendee kazi ni wali wa nazi ule, na maharage au na kisamvu cha nazi. Kwanza napozungumzia chakula, unajua chakula ni kitu muhimu. Chakula ni kitu muhimu, lakini anasema ni chakula kilichoharibika, msikitendee kazi, ambacho tumesema tukiangalia mazingira yetu ya sasa, tukiorodhesha, hebu tuorodheshe kwa pamoja. Tumesema nini?
Ya, tumesema cha kwanza kunaweza kuwa ni nafasi au cheo.
Nafasi au cheo,
Cheo,
mahitaji haya mwilini haya, fedha,
mahitaji ya mwilini, fedha,
nini, mafanikio,
mafanikio, afya, vitu kama hivyo, ya kuoa, kuolewa, kupata mtoto.
afya, kuoa, kuolewa, kupata muujiza wa papo kwa papo. Nilipewa mafuta nikapaka tu, nilivyorudi nyumbani mume wangu hasira zote zikaisha. Hivyo hivyo vitu vya papo kwa papo hivyo.
Ya.
Anasema msitendee kazi chakula kiharibikacho.
Ndio.
Lakini sasa kote chakula kidumucho ambacho Yesu ndio anataka, anasema bali chakula kidumucho hata milele.
Naam.
Hicho ndio iko chakula. Unadhani watu wanakifahamu hiki chakula kidumucho? Kama hawakifahamu, tumia hii nafasi kueleza hiki chakula ni kipi.
Ya, nafikiri kwa asilimia chache sana watu wanaposoma neno hili inawezekana wasikifahamu chakula kidumucho ni kipi. Lakini chakula kidumucho ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayezungumza, maana yake anazungumzia neno lake.
Chakula kidumucho, ambalo ni pia ni neno lake.
Ni Yesu Kristo mwenyewe. Neno lake. Anazungumzia. Maana yake kama vile mana ilivyoshuka kutoka juu watu wale wakalishwa, ndivyo ambavyo Yesu naye ameshuka kutoka juu kuja ulimwenguni ili awasaidie watu kuwaelekeza kwa Mungu wao. Maana yake hiki ndicho chakula cha kudumu kinachowasaidia wao kuwa na uzima wa milele, kuwa na uzima wa milele ambao Mungu ndio anautaka watu wawe nao.
Kwa hiyo chakula hiki kidumucho hata milele sio kitu bali ni mtu.
Ni mtu.
Hebu tufafanulie.
Yeye ndiye aliyetiwa muhuri.
Chakula cha uzima kidumucho hata milele sio kitu bali ni mtu, Uwafafanulie wasikilizaji wetu.
Sio kitu bali ni mtu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo sasa anapozungumzia chakula kidumucho sio kitu bali ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndani yake anao uzima, uzima wa milele.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba kumla Yesu maana yake ni kuwa na mahusiano na Yesu Kristo.
Kumla Yesu, kuwa na mahusiano na Yesu Kristo, uhusiano,
Sio mahusiano, uhusiano na Yesu Kristo. Kuwa na
kuwa na uhusiano na Yesu Kristo mwenyewe, ambaye sasa huo uhusiano sasa kile utakachokuwa unakula ndicho kitaleta kama ambavyo sema hata uzima kitakupa uzima, hakiharibiki kile, na Yesu haharibiki, yani ni muda wote. Kwa hiyo kuwa na ule uhusiano na kuweka kipaumbele na yeye, wala sio kwenye vitu vingine, ni kuweka kipaumbele katika huo uhusiano, kuwa na kipaumbele na yeye mwenyewe, kama ambavyo tumesema kwamba hatuweki tu uhusiano na Yesu Kristo kwa ajili ya vitu. Uhusiano na Yesu Kristo kama Yesu mwenyewe na wala sio kwa ajili ya vitu, kama Yesu Kristo mwenyewe ambaye sasa ndiye mtu mwenyewe ambaye tunamzungumzia, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja, ndiye chakula hasa, alikuwa anajisema yeye ndiye chakula chenyewe hasa hasa.
Swali langu kwako, kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, sisi watumishi wa leo tunawapa watu chakula kilichoharibika, chakula kiharibikacho au chakula kidumucho hata milele?
Kwa sehemu kubwa tunawapa watu chakula kiharibikacho,
Kwa namna gani?
kwamba nikirejelea tu kidogo tu kwamba tunapenda kuwapa watu kile kitu wanachotaka, sio kile
Sawa.
Mungu anachotaka.
kitu Mungu anachotaka. Yani
Tunapenda kuwapa watu kitu wanachotaka na si wanachokihitaji.
wanacho na sio wao. Imekaa vizuri sana hiyo ya sio wanachokihitaji, kwamba ni kama kwa dokta sawa, unataka kula kitu hiki, lakini unachokihitaji kwa ajili ya afya yako ni hiki hapa.
Au chukua ule mfano tuliotoa wa yule mgonjwa, anachotaka ni
Ni uponyaji,
Ni uponyaji.
uponyaji, lakini anachohitaji ni
Ni msamaha
msamaha
msamaha wa dhambi.
wa dhambi
Kwa hiyo Yesu akampa anachokihitaji na kwanza kabla ya kile anachokitaka.
badala ya
kabla ya kile anachokitaka. Kwa hiyo sasa watumishi wa leo ndio hatari kubwa tulionayo. Ndio maana sasa yaani kuna mapambano makubwa sana kwamba sasa Wakristo wanataka nini?
Wanataka nini?
Hapa ni jaji, hapa ni jaji, hapa ni jaji. Labda ukisema kitu kuhusu Biblia, kile ambacho yani kile ambacho sasa wanahitaji Wakristo, ukiona ni kama yani unajisikia vibaya. Kwa hiyo unakuwa unahangaika, mwisho wa siku sasa huwapi kile chakula kidumucho ambacho kimsingi ndiye Yesu Kristo mwenyewe ambayo watu wanatakiwa kupata, Wakristo wanatakiwa kupata, lakini nafikia hatua watu hawapati.
Kote.
Naam.
Inaonekana kwamba Wakristo au watu katika ulimwengu wanataka sana chakula kiharibikacho kuliko chakula kidumucho hata uzima wa milele. Unadhani ni kwa nini, na hii changamoto tunaishinda vipi?
Ni sahihi kabisa na ni wazi kabisa. Watu wanataka chakula kiharibikacho. Na ndio maana kwanza ninamwona Petro anatumia mkazo mkubwa, anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Sasa wengi hatuyatamani hayo maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambalo ni neno la Mungu kwa halisi, Yesu Kristo mwenyewe. Na kinachotufanya tunashindwa kuyatamani haya maziwa au kutamani hili neno linalodumu na kutafuta lile neno ambalo lisilodumu ni kwa sababu tumetanguliza mahitaji yetu binafsi sana mbele badala ya uhusiano wetu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo namna ambavyo tunaweza kushinda, mtu anaweza kushinda hii hali, ni muhimu sana kwanza kutanguliza kipaumbele cha uhusiano na Mungu mwenyewe. Alafu sasa haya mengine yanaweza yakafuata baadaye.
Benson, Yesu anatoa ofa. Yesu anatoa ofa, anasema chakula hiki, mstari wa 27 anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Ambacho mwana wa Adamu atawapa. Hii ni ofa.
Yeah.
Ni ofa. Hasemi ambacho mwana wa Adamu atawauzia. Leo hii sisi watumishi tunawauzia sijui watu nini, tunawauzia sijui mafuta, maji, chumvi na vitu kama hivi.
Free of charge. Mafuta, maji, chumvi.
Yesu anasema atawapa chakula kidumucho hata milele, atawapa. Ni ofa, ni ofa. Sasa kwa nini watu hawachangamkii ofa hii?
Unajua hawachangamkii hii ofa. Sijui tuielezaje kwa maneno mepesi ili watu waweze kuelewa, lakini tukirejea,
Au kwa sababu hii ofa sio ya tumbo zaidi, ni ya kiroho, kwa hiyo mtu anataka ile ya tumbo ya papo kwa papo.
naam, ya nitaka kufika huko sasa, kwa sababu tu hii ni kama haiwanufaishi kwa saa hiyo, ni kuna kutokuona umuhimu fulani ambapo yani kwao manufaa ya haraka ya hiki
Hawaoni manufaa ya haraka. Chakula kidumucho hata milele.
ya chakula kidumucho hata milele, na ni kwa sababu imetolewa na ni ofa kabisa, ni kuna kutokuona ambako kupo kwa watu. Kwa hiyo unakuta sasa wakati mwingine hata kama yani ni cha thamani sana, lakini watu kama hawaoni vile ule umuhimu wa kusema sasa hapa tuchangamkie. Na ndio maana inafikia hatua ni kwa sababu tu sasa watu wana ni vitu vinavyohusisha tumbo, wanavitaka kwa haraka haraka hapo hapo. Wakishatendewa, alikuwa hana hiki amepata hapo, alikuwa amekosa kile, kwa ndivyo vitu ambavyo watu wanapenda vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta kama leo ni hatari sana, mtu inafikia hatua anatozwa vitu vingi sana, unakuta kwamba tunauza hiki, tunauza hiki, tunauza hiki. Yaani mtu anarudi nyumbani sasa amekuwa kwenye mkoba wake kaweka vitu vingi na vyote kanunua. Sasa unakuta hiyo kwa Yesu Kristo sio sawa. Na hiyo ni kwa sababu tu watu, ni kwa sababu ni vitu ambavyo kimsingi ni kama watu hawataki uzima wa milele. Yaani watu wanaingia tu kanisani tu kwa ajili ya mambo ya hapo hapo tu na vitu vinavyoharibika, basi maisha yao yaweze kuendelea. Lakini sio kile ambacho Yesu Kristo amekikusudia mwenyewe kwa ajili ya uzima wa milele.
Na ndio hiyo tunaona kwamba makutano yalikuwa ni mengi, lakini walimfuata kwa sababu ya mikate na sio uhusiano na Yesu wa Yesu Kristo.
Ya mikate, uhusiano wa kudumu.
Na kwa sababu hiyo unaona kwamba mwili unapenda vile vitu vinavyoonekana,
Vinavyoonekana.
lakini roho inahitaji imani zaidi, inahitaji imani zaidi. Na anasema kwenye ile Warumi 8:5, waufuatao mwili
Ya.
hivyo umeona hivyo wanaofuata mwili wao wanajali mambo ya mwili, kwao mambo ya roho si kitu, lakini wanaotaka ile uzima wa milele watatengeneza maisha yao au uhusiano wao na Yesu Kristo.
Sio.
Chakula hiki cha Yesu kinadai toba. Hiki chakula ambacho ndio Yesu Kristo, ambacho kinadumu hata milele, kinadai toba, kinadai mabadiliko, mabadiliko ya maisha na maisha mapya.
Toba maisha.
Ndio maana watu wengi waliweza kumkataa Yesu kwa sababu hawakuwa tayari mabadiliko. Huoni kama hiyo Kotei kwamba ni sababu kwamba ile hali ya watu kuto kutaka kubadilika? Umeona, mimi ukahaba wangu unaninufaisha, unataka nipate kichakula kidumucho hata milele, kitanilazimu mimi nibadilike, na mtu hataki. Huoni hiyo kwamba ni sababu?
Hiyo ni sababu kubwa sana ya kwa nini watu pia wakihitaji kichakula kinachodumu. Wanakihitaji chakula ambacho si cha kudumu. Kwa hiyo si wengi wanahitaji kubadilika, si wengi wako tayari kufanya toba na kuwa na maisha ambayo yanamtaka yeye aishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Ni wachache sana, na ndio maana unaona hata yule mwanamke Msamaria aliyekuwa kahaba aliyekutana na Yesu pale Kisimani.
Mm.
Unaona ni mpaka alipoambiwa sana sana sana, na ndipo Yesu alipojifunua akasema, okay, ninayahitaji haya maji ambayo nikinywa sitaona kiu, hebu nataka niyaone hayo maji.
I like it kwa sababu yeye alikuja pale kutaka maji haya physical ya kawaida, lakini akakutana na mtu aliyemwambia mimi nitakupa maji ambayo hutaona kiu tena.
Eh, kute, eh, mm, maji ambayo hutaona kiu. Mm, ehe, ehe,
Ikaingia shauku ule ndani kwamba hayo maji ya namna gani? Alafu akamwambia swala la msingi, akamwambia nipe maji Bwana, nipe hayo maji ili nisione kiu tena.
nipe hayo maji.
Nikaanza kurudi rudi kurudi rudi.
Rudi rudi ya.
Mm.
Unaona pia mtazamo wa mwanamke huyo bado kuna namna bado alikuwa hajamuelewa Yesu, lakini mpaka Yesu alipojifunua sasa akaamua kumkubali.
Mm.
Okay, sasa ndio unaona mabadiliko yanatokea kwake.
Mm. Mm.
Sasa wengi hawataki namna hiyo, wengi hawataki namna hiyo.
Mm. Kwa hiyo Yesu kama hapa anavyosema sasa, msikitendee kazi chakula kiharibikacho, bali kile kidumucho hata milele ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Mm. Mm.
Hii statement inatosha kututibua huku ndani na kusema Bwana, hebu tupe chakula hicho ambacho tutadumu nacho mpaka milele.
Ni
Hiko ni chakula cha namna gani? Hebu tupe hiko chakula.
mm, mm,
Naamini Roho Mtakatifu, wasikilizaji wetu wanapotusikiliza namna hii, hebu hili neno la Yesu liende likavuruge kule ndani na kuwapa shauku kwamba hebu Bwana, nimekula ugali siku zote lakini bado natamani kula, nimekula wali siku zote, hebu nipe hiki chakula ambacho nikikila hiki kitadumu hata milele.
mm, mm. Hicho chakula.
Na hiko chakula sio kingine, ni uhusiano wa sisi na Yesu Kristo, kwa sababu huo ndio utatupa utoshelevu.
Yeah. Yes. Yes. Mm.
Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Lakini Bwana Benson, hiki chakula hiki kisichoharibika, unawezaje kukipima ubora wake? Maana unajua kwenye taifa letu hapa tunaona kuna TBS.
TBS. Yeah.
Ukileta mchele unapimwa viwango vya ubora. Ukileta sijui nini inapimwa. Yesu anasema chakula kisichoharibika, kidumucho hata milele. Kimepimwa vipi ubora wake? Ubora wake huu tunaupima vipi mpaka Yesu anasema kisichoharibika?
Amen. Ubora wake Biblia inasema kwamba kama ambavyo tumesema hiki ni chakula. Chakula tunachokizungumzia hapa ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Ndiye aliyepigwa muhuri na Baba, amethibitishwa ya kwamba huyu ndiye.
Hilo neno linatoka wapi lile? Kwenye mstari wa 27 anasemaje pale?
Ya.
Ngoja nikusomee tena nikusaidie ili uendelee kuweka pointi yako vizuri.
Ya.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu
Sababu
Ndiye.
yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
naam.
Endelea.
Kwa hiyo anaposema kwamba yeye ndiye aliyepigwa muhuri na Baba, yaani ndiye Mungu. Kwa hiyo ni kumfuata Yesu Kristo na kuweka imani kwake mwenyewe. Huyo ndiye aliye
Pigwa muhuri na Baba.
nataka neno muhuri kama nataka nani tuliweke wazi kwa ile neno muhuri, yani kwa maneno mepesi kwamba
Sawa kabisa. Amethibitishwa, amekubalika kwenye viwango vya ubora vya kibingu.
amethibitishwa, amekubalika kwenye viwango vya ubora vya kibingu, ya kwamba huyu kila atakayemwamini uzima wa milele anao, kila atakayemwekea imani.
Mm.
Kwa hiyo ni kumfuata yeye, kumla na kummaliza kabisa kabisa, ili
Na ndio unajua dhana hii iliwachanganya wengi. Yesu alipoambia anilae mimi, jamaa wakasema huyu jamaa vipi?
yeah. Anilaye mimi, yeah.
Unamlaje mtu?
Mafundisho tunamlaje mtu? Lakini kimsingi kumla Yesu ni kuwa na uhusiano na Yesu Kristo, yeye ndani yake na sisi ndani,
Na sisi ndani.
sisi ndani yake na yeye ndani yetu.
Ile neno lilifanya mpaka watu wengine wakasema sasa ni mambo gani haya?
Wakamwacha.
Wakamwacha, akasema mbona kama haeleweki. Kwa hiyo kabisa hivyo ndivyo ambavyo Yesu Kristo anataka ili hiki chakula tuweze kuona manufaa yake. Amina, amina.
Yesu ni chakula kidumucho hata milele, kwa sababu Baba ndio amepiga muhuri, amemthibitisha, amemkubali, amekubali ule ubora wa hiki chakula.
Mm. Amemtia amethibitisha. Mm. Mm.
Una nini cha ziada cha kusema?
Ninachoweza kusema tu hapo ni kwamba yani hatutakiwi kumtilia mashaka Yesu Kristo.
Hatutakiwi
Mtilia mashaka.
Kumtilia mashaka Yesu Kristo hata kidogo, hata kidogo.
hata kidogo. Kama ni chakula labda feki, chakula kisichoeleweka, bla bla tu, hapana.
Ehe, ehe, ehe. Yaani TBS ya mbinguni ndiyo imemthibitisha Yesu Kristo.
TBS ya wapi?
Ya mbinguni imemthibitisha ubora wa Yesu Kristo.
Ya mbinguni ndio imethibitisha ubora wa chakula kinachoitwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo unapomla uwe na mashaka, usiwe na mashaka kabisa, uwe na uhakika afya yako itakuwa bora.
Itakuwa iwe kwenye ndoa, ukimla Yesu Kristo, ukiwa na uhusiano na Yesu Kristo, uwe na uhakika unaleta nutritions, ndoa yako itakaa vizuri.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Iwe kwenye huduma, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, uwe una hakika kwamba hiki ni chakula kilichothibitishwa beyond doubt.
Mhm. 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 Thibitishwa kabisa. Yes.
Napenda hili neno muhuri.
Muhuri, ya.
Unajua muhuri, kitu kilichogongwa muhuri, yani maana yake kimethibitishwa.
Ya.
Maana yake kimekuwa approved, kimekubaliwa
Na.
Mhm.
kwamba usitilie mashaka kama ulivyosema, kama ulivyosema.
Mm.
Na ndio maana nashindwa kuelewa kwa nini watu bado wanashindwa kumwamini Yesu Kristo ikiwa Baba mwenyewe amemthibitisha, amegonga muhuri kwamba huyu ndio. Watu wanamwamini zaidi nabii ambaye hajapigwa muhuri na Baba.
Kuliko.
Umeona? Wanamwamini labda mchungaji ambaye Mungu hajasema mahali popote kwamba huyu ndiye aliyepigwa muhuri, kwa sababu wachungaji wenyewe wanachukua chakula hicho kilichogongwa muhuri. Unafikiri ni kwa nini watu hawaelewi vitu hivi?
Nina
Anaweka mkazo kwa nabii au mchungaji, anaacha kile chakula kilichogongwa muhuri kuthibitishwa ubora wake na Mungu mwenyewe.
mm. Ya, sababu kubwa ninaweza nikasema nafikiri wakati Mungu anazungumza na Hosea anamwambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna kiwango cha maarifa watu bado hawajakuwa nacho. Kuna kiwango cha ufahamu bado watu hawajakuwa nacho. Suleiman anaandika kwenye Mithali anasema tena si vema nafsi ya mtu ikakosa akili. Unajua unapokosa akili, kunapokuwa na kiwango cha upumbavu na ujinga ndani ya mtu, ni rahisi sana kutokukubaliana na kitu kilichothibitishwa. Umeambiwa hichi ni kitu sahihi kwa afya yako, lakini unaweza ukakataa, ukachukua kile ambacho hakijathibitishwa. Kwa sababu gani? Kuna maarifa, kuna kiwango cha maarifa bado haujawa nacho. Kuna kiwango kikubwa cha upumbavu kiko ndani, lakini tukiwa na maarifa ya kutuonesha huyu Yesu amethibitisha, ninaamini kabisa watu watamkimbilia na kumkubali sana.
Alafu mimi Benson nashangaa, mtu anapata wapi ujasiri wa kumwamini mwanaume ambaye hajathibitishwa lakini akamchukua mpaka wakafunga naye ndoa, akamweka ndani, lakini mwanaume anaweza kuja akamsababishia maumivu, akama mateso makubwa na nini.
Yeah. Yeah.
Mtu anapata ujasiri wa kumwamini mwanamke ambaye hajathibitishwa na viwango vya kimbingu, lakini anamwamini, anamfanya kuwa mke wake, mahusiano yanakwenda, lakini anamkataa Yesu ambaye amethibitishwa kwa viwango vya ubora na Baba
Yesu.
Se.
Mm.
kwa habari ya mahusiano.
Mungu atusaidie.
Anamkataa mtu aliyethibitishwa na Baba, aliyogongwa muhuri, lakini anamchukua mwanaume kamuokota kule mwanamke. Kama umeweza kufanya hivyo, kwa nini usimchukue ukamkubali huyu mtu ambaye kiubora katika mahusiano amethibitishwa na viwango vya kimbingu?
Amethibitishwa. Tunahitaji msaada wa Mungu sana. Yaani tunahitaji msaada wa Mungu.
Na ndio maana inatuleta pale pale wale jamaa waliposema, Yesu alipowaambia mimi ni chakula cha uzima, anilaye mimi ana uzima. Wale jamaa wakasema huyu jamaa mafundisho yake ni magumu.
Ni magumu.
Wakafanya nini? Wakamwacha.
Wacha.
Yesu akawageukia kina Petro akawaambia, na ninyi mnataka kuniacha? Petro alielewa kwamba hii bidhaa hii inayoitwa Yesu Kristo imethibitishwa kwa viwango vya ubora wa kimbingu.
Imethibitishwa hii.
Ya.
Akasema, twende kwa nani Bwana?
Kwa nani?
Na kwako kuna maneno ya uzima.
Kuna maneno ya uzima. Powerful.
I like it. Wito wetu naamini kwa wasikilizaji wetu, yani huu ndio uwe msimamo wetu kwamba tutakwenda kwa nani? Mwanaume huyo hana maneno ya uzima. Mwanamke huyo hana maneno ya uzima. Huyo mnabii sijui nani hana maneno ya uzima. Maneno ya uzima yaliyothibitishwa kwa viwango vya ubora wa kimbingu Yako kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hakika.
Neno lako la mwisho ni nini kwa wasikilizaji wetu?
Neno langu la mwisho, kila neno la Mungu limethibitishwa. Na Yesu Kristo ni neno mwenyewe, tumwamini yeye kwa sababu amethibitishwa kabisa kabisa kwa viwango vya ubora wa kimbingu.
Kwa viwango vya ubora wa kimbingu.
Tumfuate na kumwamini na kuwa na uhusiano thabiti na yeye, wala tusiweke mashaka yoyote kuhusu Yesu Kristo.
Ujumbe huu kuna namna yoyote umekufinyanga wewe?
Kabisa kabisa.
Kwa namna gani?
Yani huu ujumbe umenifinyanga kwa namna ambavyo kwanza kuondoa mashaka kuhusu Yesu. Yani imenipandisha imani yangu sana kuhusu Kristo Yesu. Vyakula vingine vyote vyote vimeharibika, wala kwanza havijathibitishwa, havina ubora uliothibitishwa katika viwango vya kimbingu isipokuwa Yesu Kristo.
Vimeharibika. Havina ubora uliothibitishwa katika viwango vya kimbingu. Amen.
Kwa hiyo nina ujasiri mkubwa sana wa kusema kwamba Yesu ni chakula kilichothibitishwa na ni ubora na kwa vipimo na viwango vya kiwango vya kimbingu.
Vya kimbingu.
Ya, kwa hiyo imani yangu kwa Mungu na kwa Yesu Kristo imekuwa kubwa sana, kumfurahia sana Bwana.
Amen.
Amen.
Kote. Ujumbe huu wa tarehe 4 umekufinyanga vipi wewe?
Ujumbe huu kwa binafsi umenifinyanga kwa viwango vikubwa sana, na niseme tu umenipandisha shauku, shauku ya kuendelea kutafuta hichi ambacho kimethibitishwa. Na muhimu sana kuchagua. Unajua wakati mwingine unaweza ukaletewa vyakula vingi, lakini lazima uwe na uwezo wa kuchagua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Kwa hiyo hiki hakijathibitishwa.
Hiki kimethibitishwa, hiki hakijathibitishwa.
Okay. Kwa hiyo maana yake imeniongezea shauku ndani, lakini pia popote ninapokuwepo maana yake nitajua kwa hiki chakula kinachotolewa hapa kwa kweli hiki kimethibitishwa, napaswa kukifuata. Hiki chakula anachokisema mchungaji hiki kimethibitishwa, napaswa kukichukua. Kwa hiyo imenipa shauku ya namna hiyo, lakini pia imeniongezea uwezo mpana wa kujua chakula kinachotolewa kimethibitishwa ama hakijathibitishwa, ili niweze kuimarisha mahusiano yangu na Mungu au na Yesu Kristo mwenyewe katika mwaka huu wa 2026.
Je, umefanya toba wewe kwa pale ambapo ulikuwa umeng'ang'ania chakula kinachoharibika badala ya chakula kidumucho, umefanya toba ya kisirisiri?
Kwa kweli Mungu atusaidie na Mungu anisaidie binafsi sana, kwa sababu najua, ninakumbuka na nikifikiria kuna wakati kwa kweli tulikuwa tunakimbilia vyakula ambavyo havijathibitishwa, lakini Mungu anirehemu sana na Mungu aniwezeshe sana kitafute kichakula ambacho kimethibitishwa kwa kweli.
Wito wako ni nini kwa wasikilizaji na watazamaji wetu?
Hatuna chakula ambacho kimethibitishwa kwa ubora wa kimbingu isipokuwa Yesu Kristo, na kwa maana hiyo hatupaswi kumtilia mashaka hata kidogo Yesu Kristo. Yeye ni uzima wa milele na ni afya ndani yetu.
Basi mimi sina neno la kuongeza zaidi ambavyo mmewasikiliza wachambuzi wetu na wasikilizaji wetu. Ni kushukuru sana Benson kwa muda wako, ni kushukuru Kotei, lakini ni kushukuru sana wewe mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Bwana Nifinyange. Nikupe tu shime, usiache kutufuatilia kwa sababu hapa ni mahali ambapo Bwana atakufinyanga, atakutengeneza kimahusiano, atakufinyanga kiutakatifu, kifikra, kimtazamo, na utakuwa vizuri katika mahusiano yako na Yesu Kristo. Chukua tu neno hili kwamba usikitendee kazi chakula kiharibikacho, kwa maana ya kwamba vitu hivyo, vyeo na nini na mambo kama hayo, watu, binadamu, lakini kitendee kazi kile chakula kidumucho hata milele ambacho Yesu ameamua kutupa kama ofa. Ni bure kabisa, wala hutanunua. Unaweza ukauziwa maji, ukauziwa sijui keki, ukauziwa nini, lakini Yesu anatoa hii ofa ya chakula kidumucho hata milele bure kabisa. Na chakula hiki pasipo shaka yoyote kimethibitishwa kwa ubora wa kimbingu, kwa sababu wanasema Mungu yeye mwenyewe amegonga muhuri, amethibitisha pasipo shaka yoyote kwamba Yesu ni chakula bora kabisa kinachoweza kuleta uzima na afya kwenye ndoa, kwenye maisha yako binafsi, Kwenye taasisi na kila mahali. Basi mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni mimi mtumishi wako Reverend Father Peter Undole. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Asanteni sana. Yeah.
Hii conference ya pili.